Karibu Tabora, karibu Toronto.
Kuanzia leo tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka wa 2021 siku ya Alhamisi, tunaanza rasmi kupokea wageni kwa ajili ya kongamano la Ekaristi Takatifu.
Hii ni ibada maalum ikiwa ni maandalizi kuelekea kilele cha maadhimisho ya kongamano la Ekaristi Takatifu kwa Kanisa Katoliki Tanzania, ambapo kitaifa inafanyika mkoani Tabora katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Lakini je, maadhimisho haya katika ukuaji wa kiroho kwa mwanadamu ni nini hasa? Mhasham Baba Askofu Joseph Mlola wa Jimbo Katoliki Kigoma anasema.
Tuko hapa katika jimbo kuu la Tabora na hasa kwa maadhimisho ya kongamano la Ekaristi ambalo linaongozwa na ile kauli mbiu yetu ya kipindi hiki, Ekaristi Takatifu, chemchemi ya uzima wetu. Tunafahamu Ekaristi Takatifu ndiyo msingi na kiini cha kanisa, na Ekaristi Takatifu ndiyo inayolifanya kanisa. Lakini hata hivyo hatuwezi kuzungumzia Ekaristi Takatifu bila kanisa. Kanisa ndilo lenye kuadhimisha Ekaristi Takatifu, na Ekaristi hii inaadhimishwa na wale ambao wamewekwa wakfu, yaani mapadre. Na hivi kuna muunganiko mkubwa kati ya kanisa, Ekaristi Takatifu na mapadre. Na hivi tunapoadhimisha kongamano hili, tunapomshukuru na kumsifu na kumwabudu Yesu wa Ekaristi, tuwaombee vile vile na wanakanisa wote ambao ndio wanaolifanya hili kanisa, kama Mtakatifu Paulo anapotufundisha kwamba sisi sote ni viungo vya ule mwili wa fumbo, yaani kanisa. Na vile vile tuwaombee hasa mapadre ambao bila wao Ekaristi haitakuwepo, kwa sababu ndio waadhimishi wakubwa na ndio wagawaji wa mafumbo haya matakatifu. Tumepata nafasi mwaka huu, ilikuwa yaadhimishwe tangu mwaka jana, lakini kutokana na matatizo haya ya janga la korona hatukuweza kuadhimisha. Na hivi kanisa la Tanzania linaadhimisha kongamano hili kuanzia kesho, au kimsingi leo ndio kufika tarehe 9, na litaendelea mpaka tarehe ya 12 ya mwezi huu wa 9 ya mwaka huu wa Bwana wa 2021. Na ikumbukwe pia katika kanisa ulimwengu maadhimisho haya yanafanyika kule barani Ulaya, katika nchi ya Hungaria au Hungary, katika mji wa Budapest. Na huko yameshaanza tangu tarehe ya 5 na itaendelea mpaka tarehe ya 12. Kumbe kufunga, tutafunga kwa pamoja, na Baba Mtakatifu atapata nafasi ya kushiriki na waumini kutoka maeneo mbalimbali ya ulimwengu kwa ajili ya kufunga kongamano hilo la kimataifa. Na hivi tumuombee pia Baba Mtakatifu ili anapokwenda kuadhimisha na kufunga kongamano hilo kimataifa, basi aweze kutupa ujumbe ambao utatuimarisha na sisi tunapojiunga vile vile kutafakari fumbo hili kuu la imani yetu, fumbo ambalo ndio kiini cha imani nzima tuliyo nayo, tuweze kuimarika zaidi na tuweze kuishi kimatendo imani hiyo, kama tulivyozungumza pia katika ibada ya misa ya leo ambayo tumeisali mahususi kabisa kwa ajili ya kulibariki kanisa hili kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ambalo limetabarukiwa.
Pamoja na ujumbe huu, ilitanguliwa na misa ya kubariki kanisa kuu la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu kufuatia ukarabati mkubwa uliofanywa ndani na nje ya kanisa hili tangu kujengwa kwake miaka 87 iliyopita, kama anavyobainisha paroko wa parokia hii Faustini Rechungura.
Siku ya leo ilikuwa ni ya muhimu sana kwetu kwa sababu leo hii Mhashamu Baba Askofu Joseph Mlola wa Jimbo Katoliki la Kigoma amebariki kanisa letu hili la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Kanisa hili lilimalizika kujengwa mnamo miaka ya 1934. Tangu hapo limeendelea kutumika kwa shughuli mbalimbali za kiibada, Lakini kwa mwaka jana na mwaka huu tumekuwa na matengenezo ambayo yalikuwa ni ya muhimu, kwa sababu kuna sehemu zilikuwa hazionekani vizuri, lakini na sakafu ilikuwa imeshaanza kuchoka, kwa tukafanya ukarabati wa aina fulani. Kwa tamaduni zetu sisi kama Wakatoliki, huwa kanisa linapofanywa ukarabati kama huo, ni vyema kabla ya kuanza kutumika tena libarikiwe rasmi. Kwa hiyo ndio shughuli iliyofanyika kwa siku ya leo, na misa ya leo iliongozwa na Mhashamu Baba Askofu Joseph Mlola, ndiye amebariki kanisa hili la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, ambao ndio kanisa kuu hapa Tabora, kanisa la kiaskofu.
Kwa unyenyekevu mkubwa, Christopher Migoha, Catherine Bundala ambaye pia ni katibu wa parokia ya Mtakatifu Teresia ya Mtoto Yesu, pamoja na Sister Maria Pelagia Kitogwa ni baadhi ya waumini wanamshukuru Mungu kwa kuwafikisha siku hii ya leo.
Ekaristi Takatifu ni kumbukumbu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni sakramenti aliyoitoa akijitoa kwa ajili yetu. Na siku ile ya Alhamisi Kuu ndiyo Ekaristi Takatifu ilianzishwa na sakramenti ya ubatizo ya upadirisho ndio ilitangazwa. Kwa hiyo sisi kama Wakatoliki tunamwamini Yesu mkombozi wetu katika maumbo ya mkate na divai, na tunaabudu na kuliheshimu tendo hilo sana, na tunaamini kiungo kikubwa kati yetu sisi na Mungu wetu. Na kongamano hili kama mlivyosikia wakati wa misa lilianza miaka karne ya 18 na limeendelea mpaka limefika kwetu, na hapa nchini kwetu nafikiri limefanyika katika mara 4 tangu limeanza na naendelea kupangwa.
Umuhimu wa ibada hii ni kwa ajili ya kongamano la Ekaristi Takatifu, sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kweli katika kiimani tunapaswa kuwa kutii imani yetu ili Wakristo wote tuweze kutii amri zetu za Mungu na kushika amri zake, kuzifata na kuinjilisha waamini waweze kumuelewa Mwenyezi Mungu vizuri, kufata amri zake na kuzitii.
Kwa siku hii ya leo ni mkusanyiko mkubwa ambao ni waumini mbalimbali wametoka katika majimbo mbalimbali hapa Tanzania. Na kuhusu pia kongamano la Ekaristi Takatifu, kwa namna ambayo mimi nayoifahamu, nimetokea kujua kwamba kuna kongamano la Ekaristi tangu mwaka 2000 nikiwa mtawa, kongamano la Dodoma. Kongamano la pili ambalo pia nililifahamu lililofanyika 2016 katika jimbo kuu la Mwanza. Kwa ufahamu wangu hili leo ni kongamano la tatu katika jimbo kuu hili la Tabora. Ninavyoamini kwamba waumini waliotoka majimbo mbalimbali si kwamba wamekuja kutazama au kuangalia, ni kwamba wamekuja kwa namna mojawapo kama hija kumwabudu Yesu Kristo wa Ekaristi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.